Klabu bingwa. Humu ndani makombe yako Jangwani mpaka jangwa limepinda.
Kombe la klabu bingwa linafanya mnasahau kuhusu uwanja.
Masuala ya uwanja ya kawaida, unajua unavyoongelea timu kubwa duniani Yanga sisi tuna uwanja popote pale kwetu. Hata Barcelona ni uwanja wetu.
Yaani uwanja wenu wa kuumiliki nyinyi.
Watulie, nisikilizeni vizuri.
Aliahidi atajenga Kaunda pale.
Subiri kwanza basi. Unaposikia timu bingwa, maana kila uwanja wa kwetu, wa KMC wa kwetu, wote wa kwetu, taifa wa kwetu.
Kule muonage mnafanywaga figisu mara nyingi.
Wao, sitaki kuwapa moyo. Narudieni tena. Injinia, mwaka huu tunachokitaka, tunataka kombe la klabu bingwa. Ama kombe ya ndani tunayo kibao. Tunataka tunamdai kombe la klabu bingwa na mwaka huu huyu Kontabara mpale kati. Mtoto ana umri kama dogo pate, anakimbia kuliko swala. Aucho mwenyewe anasubiri. Na imani mwaka huu tunaenda kuleta kombe la klabu bingwa.
Na mpinzani wenu anayefuata ni Al Ahly bwana.
Yule dogo ni ajali.
Al Ahly ni dogo.
Ni kweli nyuma, unajua nyuma kafanya mazuri Ahly kwa bomoa watu. Kipindi kile Yanga itajitafuta. Sasa Yanga imejipata. Sasa Ahly sana kuja Zanzibar. Ama swala ya nani ya kisha. Atakuja kukutana na mguu wa Pacome Zouzoua. Unajua Pacome Zouzoua ashawahi kupiga push up chini ya bahari 300 mpaka tu tunajua kafa. Yule mpaka sasa hivi tunakaa tunashangaa mbona sasa hivi kuku wa kienyeji Tanzania waonekani, kumbe wanaishia kwenye Madude yanakula.
Anawamaliza. Bwana.
Pacome Zouzoua yule sio mtu. Ndio maana siku nyingine nakaa tunajadili watu wa Yanga, huyu kana engineer atakuwa ameenda Dubai kaenda kutengeneza cyborg najifanya Pacome Zouzoua.
Una Pacome na Ecua, nani anaanza?
Subiri kwanza. Pacome mwaka jana sio Pacome upi. Pacome mwaka jana alikuwa na hema anatoka jasho. Mwaka huu ataliemi itakuwa ni cyborg. Engineer kama umetengeneza cyborg na nifanya Pacome, Mungu atakuweka motoni.
Kuna watu wanasema anaondoka.
Anaenda wapi?
Anaondoka Yanga.
Pale kafika pale ndo kwake.
Ana mkataba mwaka mmoja tu.
Nakuambia hivi, pale ni kwake, ataenda wapi Pacome?
Amebakiza mkataba mwaka mmoja.
Hayo mimi ndo kuna kunywa. Naelewa kila kitu.
Tupe za ndani.
Za ndani kwamba Pacome pale ndi kwake, Diarra anazikia pale. We Yanga wewe unataka uende wapi?
Na Diarra naye.
Diarra anaenda wapi? Yule adau na karadi. Juzi Diarra na mtoto wake radi ikapiga kaidaka. Sasa anakuja kudaka mpira. Ndio maana nakwambiaje? Kuna watu duniani wameletwa kwa ajili ya kucheza mpira na kuna watu duniani wanafochi mpira. Ndio mtu kama Mkwaro unamuonaje? Yule naambia aendeshe maroli.
Mkwaro.
Kweli. Lakini Diarra yule ana muhuri wa Mungu wa kuja kudaka.
Wapinzani wenu wameshabadilisha makocha wengi sasa. Wameenda kumleta kocha mwingine kutoka South Africa. Aliondoka South Africa, alifanya vizuri, akaja Pantev, kaondoka. Sasa wamemchukua tena South Africa. Unahisi watatoboa?
Simba amesharibika kisaikolojia mpaka sasa hivi sio wazima, mara alibadili mara nini. Unajua siku zote ukizaazao ovyo ovyo bila ndoa, wewe unakuwa hauna hela. Si unapata vile viera vile. Kwa hiyo Simba ameharibika kisaikolojia, inabidi watafutweni madaktari wa kuwatibu akili. Makocha hivi kumpata kocha nafikiri kitu cha kawaida. Subiri nikwambieni, ili umiliki timu sio wachezaji. Sasa hivi timu inamilikiwa na akili. Mtu kama injinia yule akili yake moja sawa sana viongozi wote wa Simba. Ndio maana injinia akienda kama alienda kumwangalia Max Nzengeli. Alivyomleta Max tukasema injinia akatupiga. Tulivyomwona kama akalegea legea Max kipindi anaanza. Kumbe kitete mtoto wa kuotea mbali yule dogo.
Bwana.
Kwa hiyo na maana nakwambia kwamba kikosi cha Yanga cha bilioni 100. So kumbe katudanganya sio bilioni 100, kumbe alishusha, kumbe cha bilioni 300 mwanangu.
Cha Yanga.
Cha Yanga Afrika. Mpaka juzi Ahly wanakuja kukopa.
Unaona kocha wao anaenda kutoboa hadi Pasaka Wa Simba.
wa Yanga. Simba nakwambia afiki Pasaka. Simba kuna nani? Ndio maana
Unahisi mwezi gani anaondoka?
Nahisi hapa kati ataondoka. Kuna tukianza ligi.
Anaanza Mapinduzi kwanza.
Mapinduzi achana naye. Tukianza ligi anabomolewa.
Ligi anabomolewa.
Anabomolewa.
Nyie kombe la Mapinduzi mna haja nao?
Sisi yani sisi tunabeba makombe hata wakiweka kombe la Wema Sepetu tunabeba. Yanga yani sisi Yanga ni shida. Yanga ni utamu. Watu wanasema eti sukari tamu sio.
Wanasema wachezaji wenu muhimu hawapo.
Nani?
Baka yupo timu ya taifa.
Sikiliza nikwambie.
Dickson Job.
Nisikilize nikwambie. Yanga hata tukivaa sisi jezi, sisi washabiki wazee. Kila timu ikija tunabomoa kwa kuwa Mungu timu zote duniani Mungu anaipenda Yanga Afrika. Nyinyi msichezee Yanga, msichukulie kawaida kawaida.
Watu wasichukulie ndogo ya.
Angalia ni captain Mwamnyeto karudi. Angalia juzi alichokifanya. Yule ndio Mwamnyeto karudi, alikuwa amerogwa.
Na hajacheza muda mrefu. Alirogwa?
Maana wamempiga.
Nani alimroga?
Si Mangungu. Mangungu alikuwa amefanya mambo, lakini captain Mwamnyeto sasa hivi karudi, ile mguu linaonekana kabisa sasa hivi beki sasa imeshakuwa na beki yao watatu. Sasa hii ni shida. Ukuta wa Yanga. Engineer, mimi ndo bana nasemagaje, huyu engineer kama ana maradhi yanamsumbua, naomba maradhi Mungu ayanyonya anipe mimi au ampe babangu.
Maradhi.
Sawa sasa babangu mimi ananipa nini? Baba alinizaka ndo duniani napata shida. Engineer ananipa utamu, Yanga inavyoshinda mimi napata utamu.
Kwa malazi engineer.
Aje kwangu. Hata babangu ashasema, ya baba Yanga mimi. Ashasema mimi injinia kama na maradhi. Injinia yule mtu
Anawapa furaha wana Yanga.
anatupa raha.
Anawapa zile mnazozitaka.
Sasa wewe jiulize mtu kama Mangungu. Mangungu tatizo nani? Njaa.
Njaa.
Ndio maana mimi ukiniambia kati ya Mangungu na injinia, nampenda sana Mangungu.
Kwa nini?
Mimi nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mimi hapo unavyoniona nina bodaboda mbili kwa ajili ya Mangungu. Mungu ambariki Mangungu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Mangungu azidi kumpitisha vitoto vizuri vyenye chuchu.
Na wakienda kwenye uchaguzi naomba wamchague tena.
Ili avitietie mimba vizae, ila Mungu akimpa pesa hudumie. Mimi sasa hivi tajiri, Simba imekuwa mbovu. Mimi nilikuwa nakutana na waandishi wa habari, nyinyi mnakumbuka. Naikandia Simba napata pesa.
Wameleta kocha mpya, unasema Simba mbovu.
Ndugu mwandishi wa habari, uona acha kuwapa moyo na kusikia, kocha mbovu yule.
Kocha mbovu yule kocha.
Wewe sikiliza katika
Walikutana naye yule wamemchukua kutoka timu walikutana naye michuano ya CAF msimu uliopita.
Ndugu mwandishi wa habari, motoni utaenda wiki mbili. Wao wape sauti wanaisikia watu wa Simba ili wape moyo. Kocha yule ni mbovu. Kocha ana nini yule? Wamefukuza kocha wangapi? Simba wana jezi nzuri. Wana washabiki wengi.
Kwa jezi umekubali.
Hela wana tuongee ukweli.
Mashabiki umekubali.
Sisi Yanga hata tungetengenezewa gunia ikawa bovu, sisi tunaangalia Yanga huku nyuma tumefanya nini? Tuna makombe mengi. Wao wanajaribu kutengeneza jezi ili wakawa furahia jezi. Sisi tunachokiangalia huku nyuma tumefanya mambo makubwa. Tuna makombe.
Naomba nikuulize makombe haya.